Harmonize kuweza kukosa tuzo za Afrima amekuja na jipya, na jipya hili bana limedondoka katika akaunti yake ya IG. Mimi nimeamua nikusogezea hiyo story nikwambie mengi sana ambayo huyafahamu. We know, na kilichopo ni kwamba walioshinda zile tuzo za Afrima katika masafa ya kwetu, tunazungumzia 255 Tanzania kibongobongo ni Zuchu, lakini Diamond Platnumz, alafu kuna bidada Nandy, unaona eh? Sasa ndio moja kati ya watu ambao tumeona mpaka Baraza la Sanaa Tanzania, lakini pia na serikali wameweza kuwapa pongezi kwa sababu kitu ambacho wamekifanya ni cha kitofauti. Basi mkuu wa Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye ni katibu msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, Dr. Hassan Abasi aliweza kutoa hizo pongezi kutokana na hizo tuzo kwa walioshinda Afrima 2020. Lakini sasa Harmonize akaona kweli amekosa, imekuwa hivyo, lakini akaenda katika akaunti yake ya IG akatudondoshea mastori kibao katika Insta story yake, akaandika mambo mengi sana. Na haya kwa upande wa pili bana, inaonyesha kabisa kwamba kuna mengi ambayo yeye ametarget, either ni kwa ajili ameweza kukosa tuzo za Afrima ama ikute kuna namna nyingine imempelekea mpaka yeye kuweza kutiririka na kuandika hayo yote katika Insta story yake. Kwani Harmonize kuna nini? Kwa sababu tumeona ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli anakuwa nominated kwenye ushirika wa tuzo nyingi sana, lakini sasa tatizo kupita pale ndio shughuli, tunasema hivyo, inakuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini katika moja kati ya mengi ambayo sisi tunataka tuyazungumze ni story ama hiki ambacho amekidondosha Harmonize katika akaunti yake ya IG katika Insta story baada ya kuweza kuzikosa hizo tuzo ambazo zimefanya mpaka serikali kutambua umuhimu wa wasanii walioko hapa kibongobongo katika industry hii ya muziki, na wanazidi kuona kabisa kwamba kuna moja kati ya kitu kikubwa sana wanatakiwa wakifanya inapokuja kwenye masuala ya industry ya muziki. E bana we, Harmonize ametiririka almost hizi caption, kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano, kuna ya sita. Unaona ametiririka sana, ameamua kutufokea huku katika Insta story yake. Lakini haikuishia hapo basi, tunaelewa kitu ambacho huwa kinaendelea kati ya side A na side B, yani Harmonize na Diamond Platnumz ni kutokukubaliana kati yao wawili. Yani Harmonize anajitahidi kuhakikisha kwamba anashikilia pale ambapo Diamond Platnumz yuko, kwamba anaendelea kumfanya awe kiboko yake, kwa sababu watu wengi wanaamini ushindani ni mkubwa sana kati ya side A na side B, wote wakitamani kuwear the crown. Lakini tumeona kama design fulani hivi ye Diamond Platnumz anazidi kutamba, alafu anazidi kuringa kwa sababu anazidi kupata zile tuzo mbalimbali, anakuwa nominated na anashinda. Basi kukosekana akakosa, inakuwa ile tunasema maybe that the bad luck, lakini always tunaona jinsi gani ambavyo anazidi kusifika na kuonekana kwamba anajua na anaweza. Tusijisaulishe, Diamond Platnumz amekaa kwenye industry ya music kwa miaka 11. Harmonize ndo kwanza mbichi sana, ndo kwanza anaanza. Tuanze sasa na moja kati ya caption ama tunaweza tukasema kwenye Insta story ya Harmonize amepakia hizo captions za kuambia almost sio chini ya 5, na mimi nakusogezea zote na kueleza na nitakufafanulia. Mimi sikawii kukushushia mavitu ambayo amezungumza Harmonize baada ya kukosa hizo tuzo za Afrima. Kwani vipi, wapi ambako anakereketwa? Insta story ya Harmonize kwa masaa mawili yaliyopita aliandika, I like the way Tanzanian DJs they don't play Tanzania music a lot in the club. Akasema kwamba anapenda vile ambavyo madiji wa Kitanzania wa play sana zile nyimbo za Kitanzania kwenye klabu. Tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu, unaona eh? Afu akaweka kimoji cha kucheka akasema this is so nice, hii ni nzuri, I'm even super proud about it. Akasema yeye anajivunia sana kuhusiana na hicho. Yani hapa sasa tunaenda kwamba anajivunia vile ambavyo madiji wa Kitanzania hawapigi sana ngoma za Kitanzania kwa sababu ndani tunataja sana viungo vya pilau. Akasema I'm even super proud about it, we have to change it. Tunawapa shida waache kupiga Maserati, No Stress Woman, Mapiano Sound, wakapige Bembelembe la Ng'ombe, unaona eh? Ukiuliza unasema uzalendo. Akaweka kimoji cha kucheka akasema we are not promoting, we are killing our beautiful language Swahili with bad sound we are using, unaona eh? Akasema kabisa kwamba hichi kitu ambacho yeye amekiona kwa DJ, kwanza anajisifia na anaenjoy. Akasema kwanza tunawapa challenge kwa sababu wanashindwa kupiga ngoma kama Maserati, No Stress Woman, Mapiano Sound, wanaenda kupiga mambo ya Pembe la Ng'ombe, ambapo ukiwauliza mbona hii haiji huku klabu utapigaje hivyo, unaona eh? Wanasema ni kwa sababu ni uzalendo, kwa hiyo wana promote, lakini Kweli ni kwamba wanaua language ya Kiswahili kwa yale ambayo wanaimba, kwa sababu zile ngoma basi hazitrendi katika maklabu, kwa hiyo watu wanaendelea kusahau mziki wa Kiswahili. Akaendelea kusema kabisa kwamba anachoamini ni kwamba kwa Watanzania basi wako talented sana maproducer, kuna artist wa kufanya uamuzi na kucreate another way to change this music, we have real royal funny. Akasema kabisa kwamba kwa Tanzania tuna madj wa kitofauti, tuna madj wa kufanya vitu vizuri na kutengeneza changes, kwamba tutakuwa pia na mafans tofauti. Akasema ambao wakiuona mziki unalia huku wakiimba jeshi jeshi, trust me, ni swala la kuwazoesha tu, we need to change so we can take over the world. Akaweka kimoje cha mzunguko wa duara akasema let's go Tanzania. Ndivyo ambavyo akamalizia akasema cha muhimu sasa ni kutumia ubunifu kuproduce mangoma ambayo yanaendana na yale mengine yote ambayo yanapendwa kwa nchi zingine, kama alivyochukulia mfano wa baadhi ya nyimbo. Akasema hii ni swala tu la kuwazoesha Watanzania na wataenda. Hii sasa inatuletea sisi maswali, kwani hapa alichobeza Harmonize ni nini? Kwanza kwenye caption amebase kwamba tunatakiwa tuibadilishe Tanzania yetu, tubadilishe mziki, tusibase tu kule kwa nyuma, bali tuendelee kukuza Kiswahili chetu, tuendelee kupiga nyimbo nyingine na tuendelee pia kuja na ubunifu wa kitofauti. Na akasema kabisa ya kwamba kwenye upande wa maproducer wa mziki kwa Tanzania anaamini kabisa kwamba wako so talented, ni maamuzi tu sasa ya wale maartisti ambao sasa ni wasanii kama yeye kuweza kufanya uamuzi na kubadilisha ladha ya mziki. Akaendelea kusema sasa hapa ndiko ambako aligonga mwamba, akazungumza moja kati ya kitu kikubwa kuliko, akasema ya kwamba South Africa only 3 hours from here, trust me, nenda alafu nakupa mwezi mmoja uzunguke club zote, ukisikia ngoma yoyote ya Mtanzania njoo chukua milioni 5 hapa Konde Gang HQ, let's go back to the school please, still we have time. Sasa akarudi akasema ya kwamba yani kwa muda wote huo anakupa tu masaa 2 utoke hapo uende South, yes, wewe ambaye unasoma hii story na mimi nakusogezea sasa. Akasema trust me, niamini kwamba ukienda yeye anakupa tu mwezi mmoja, hata hakupi siku au wiki useme ukuzunguka club zote, hapana, anakupa mwezi mmoja uzunguke club zote zilizopo South Africa, alafu wewe ukiweza kusikia ngoma yote ya Mtanzania nenda kwake kachukue milioni 5 pale Konde Gang HQ headquarters pale. Alafu sasa akaweka kimoji cha kucheka akasema lakini kinachotakiwa tuende nyuma shuleni alafu tuzungumze au tuendelee kujifunza kuhusiana na mziki, kwa sababu hapa ameenda direct kwamba anamaanisha kwamba wasanii wengi wa Kitanzania eti hawajui mziki. Nini maana halisi ya Harmonize? Na tumeona kabisa kwamba yeye mwenyewe hajatokea kwenye hizo tuzo za Afrima. Yeye mwenyewe kuna vitu vingi sana ambavyo hajavifanya ambavyo sisi vitatuaminisha hichi anachokizungumza ni cha kweli. Ni kwa nini amesema kwamba mziki wa Kitanzania una shida? Hii ni moja pia kati ya kitu ambacho Harmonize ameona kukiandika baada ya hizo tuzo za Afrima kupita. Ni kwa nini amezungumza mambo yote haya? Ni kwa nini anaukejeli mziki wa Kitanzania? Tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anaeleza hapa kwamba hawajui, wanatakiwa warudi tena darasani wasome. Hakuishia hapa, akasema African culture it is dancing. This is something that we know better. How are we going to take over African music? Our music is not disabled. Unaona eh? Akaweka kimoji cha Kitanzania alafu akaweka kimoji cha kushangaa na kusikitika, akasema vinanda vingi producer wanafuata melodi zetu za masikitiko. Oya, Tanzania music industry let's change. Unaona eh? Akaeleza kabisa akasema ya kwamba kwanza African culture ni moja kati ya dancing nzuri sana. Unaona, hii ikija direct kabisa kwamba tunatakiwa tuache kuama kule, turudi kwenye mziki wetu wa Kitanzania. Sasa hapa Harmonize anatuchanganya, anataka tufanye mziki wa Kitanzania kwamba tuende kwenye singeli tu na tupige zile nyimbo kama yeye anavyoimba, tutoke kwenye nyimbo za kizungu azitupi tuzo, ama anamaanisha nini? Maana sisi tumeshindwa kumuelewa kabisa, maana anazungumza mambo mengi sana, lakini ndivyo ambavyo yeye amezungumza. Na ya mwisho ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko na ilikuwa ni moja kati ya caption ndefu sana katika story yake, alimalizia kwa kusema ya kwamba me my hope for now is single, akaweka kimoji cha kulia, if we are not changing this sound now, ni kuwaongezea mzigo vizazi vipya ambao mashabiki zao ni watoto wenye miaka kuanzia miaka 12.
Hadi 20 ambao wapo shule mbaya zaidi wanasikiliza akina Maserati ambayo imeimbwa na Rema, Fireboy, unaone, na wengine. Isitoshe wana Audiomack, so wanasikiliza ngoma kali zote kirahisi na nyingi ni za kizungu. Kazi ipo na hii kitu inakuza sana mziki wa nje. Ndio maana umeona miezi 2 iliyopita wamekuja wasanii wa Nigeria kama wanne tofauti, wakati tofauti. Promoters wanaowaleta wanaangalia nani anapendwa, pili ngoma gani zinafanya vizuri. I like it and I even proud about it. Ngoma zao ni kali, let them come and get this money. Tunawasindikiza kwenye show za I say. Ndivyo ambavyo alimalizia Harmonize. I say kinoma noma, hii kitu amezungumza sana, amekuwa open kwamba industry ya music ya Tanzania shida ni vile ambavyo sisi tunataka kwenda, kwamba sisi tunapenda kuzungumzia pilau ndani yake, tunapenda singeli, unaona, tunapenda michambo, tunapenda maigizo, tunapenda mambo ya mipasho sana, taarabu nyingi, lakini kwa miaka ijayo, kwa watoto ambao sasa hivi wana miaka 12 mpaka siku za usoni, amemaanisha kwamba watakuwa wasikilizi tena hizo ngoma, watakuwa wana base kwenye ma Audiomack, watakuwa wanatumia simu zao kusikiliza ngoma kali kutoka nchi za nje. Ndio maana akachukulia mfano kama Maserati, akachukulia mfano kama ngoma ambazo zinaimbwa na Fireboy na Rema, kwa sababu wana ile kuja na upcoming tofauti tofauti, yani kwamba wanakuwa wana new ideas na wanaenda vile ambavyo dunia inataka watu waende, sio vile ambavyo sisi tunataka mziki wetu uende. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize kwamba ubunifu ni wa muhimu, tutumie ubunifu. Alafu yeye anachoogopa sasa hivi ni kwamba watu wengi sana wanapenda singeli, alafu akaweka kimoji cha kulia, lakini uhalisia ni kwamba tutembee na ile saundi yetu ya Kitanzania, lakini tusahau lugha yetu. Lakini pia ubunifu ni moja kati ya kitu cha muhimu sana ambacho kitazidi kufanya vizuri. Hii ni moja tu kati ya mengi ambayo amezungumza Harmonize. Hii ni moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinazungumziwa tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakiuliza hivi vipi, mbona kafunguka haya yote Harmonize? Nimekueleza amekosa tuzo za Afrima, ambapo tuzo hizo wameweza kuzipata wasanii watatu tu, ambapo ni Nandy, Diamond pamoja na Zuchu. Wote hawa wawili wametoka lebo moja, Wasafi Classic Baby, lakini Nandy ni African Princess mwenyewe mwenyewe tu ameweza kukomaa, alafu akachukua hiyo tuzo kwa kuonekana kuwa moja kati ya bidada ambaye anazidi kuiongoza Afrika Mashariki sasa hivi. E bana we, mimi nimekusogezea hiyo story. Cha muhimu hapo ni kuhakikisha kabisa ya kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuwabarika. Bye bye, uzidi kuwabarika. Bye bye.